Ili kuweza kusurvive kwenye competition, kwenye biashara, inabidi kujenga identity yako na kujiweka kwa kipekee kwenye biashara husika unaoifanya, ijapokuwa watu wengi wanaweza kuwa wanafanya biashara hiyo. Sasa utawezaje kujitofautisha na magurus ama utajitofautisha vipi na watu ambao tayari wanafanya biashara sokoni? Kuna vitu vitatu ambavyo unabidi kuvizingatia. Kitu cha kwanza kinaitwa cheap, kitu cha pili ni better, kitu cha pili ni faster. Inabidi uamue kwamba mimi sokoni, kwenye hii industry inayoingia, ninataka watu wanitambue kama either ni mtu ninayetoa product kwa bei nafuu sana kuliko watu wengine. Ukiwa unauza nguo, lazima uchague soko likutambue kama mtu gani ili kuwapata wateja wa aina yako. Kwa mfano, tukianza na cheap, inabidi ujitengenezee mazingira watu wafahamu kwamba watu wote wanauza jeans kuanzia 18,000 na kuendelea, lakini mimi nauza jeans zangu kuanzia 10,000. Kwa hiyo wengine wakiwa wanauza suruali 18,000, 25,000 na kuendelea, wewe suruali zako utaziuza kwa 10,000 tu. Kwa hiyo soko lote linalohitaji kupata suruali kwa bei nafuu litakufuata lote. Hiyo ni identification ya kwanza. Identification ya pili inaitwa better au quality. Unaweza ukawa sokoni unauza product zako. Turudi kwenye mfano huo huo wa kuuza nguo, maybe suruali. Kuna watu ambao wanachoangalia ni kitu original na quality. Wao hawajali bei, wao ni watu ambao ni watu wa quality. Anataka avae brand, anataka avae kitu original. Sasa ukijiweka sokoni kama mtu wa original, utaweza kuwapata watu wote wanaohitaji vitu quality, vitu original bila kujali chochote. Ukijiseti hapo, utapata wateja wote wanaohitaji hivyo na utaweza kutake attention. Kitu cha tatu ni faster. Faster, uharaka. Unaweza ukajitengenezea mazingira kwamba kwenye product yangu hii hii, kwenye soko hili hili, mimi nitakuwa mtu ninayetoa huduma zangu kwa uharaka. Mimi nitafanya delivery, lakini nitahakikisha sio delivery ya siku moja au siku 2 au masaa 24. Mimi nitahakikisha duka langu nitakuwa na promote, lakini mtu akihitaji product nimeweka store maeneo yote yana makazi karibu na watu, ili mtu wa Masaki akitaka nguo, mimi najua nimeweka store yangu sehemu karibu na Masaki. Watu wa Sinza wakitaka nguo, nina store yangu Sinza. Kwa hiyo kitu unachofanya ni una promote bidhaa yako ama huduma yako kwenye peji yako moja maalum. Mtu anavyo order kitu chake, wewe hauchukui lisali moja, mzigo wake umefika mlangoni. It means umetengeneza system ya distribution ya hali ya juu kupita watu wote. Ukitengeneza distribution ya hali ya juu kupita watu wote, utakuwa namba moja kwenye distribution na supply ya mzigo kuwazidi watu wote ambao wako kwenye industry yako. So hizi ni engo tatu ambazo unaweza kuzingatia na utaweza kufanikiwa kwenye kutengeneza masoko na kuuza bidhaa zako vizuri na kuwa namba moja na kuweza kuepukana na changamoto za kibiashara.